Anafatana na lile jitu kwa nini huyu? Maana si heshima huyu kuandamana na yule, lakini unagundua anaandama hela. Hii ni tabia ya kimalaya malaya hii. Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namna hii, wananunulika, heshima yao inauzwa.
Uhali gani msikilizaji? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu kwenye HOTBIZ Stories. Hivi umeshawahi kujiuliza kuhusiana na neno uongozi? Na je, tafsiri yake unaifahamu? Basi kama la hasha, wacha nikujuze. Neno uongozi linaonekana ni neno dogo sana la kawaida, ambapo asilimia kubwa ya watu hulichukulia hivyo. Uongozi ni madaraka, uongozi ni mamlaka, uongozi ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sambamba na utayari wa kujitoa kwa ajili ya wananchi. Lakini itoshe kusema kwamba uongozi ni gharama. Ulimwengu umeshuhudia viongozi wengi tangu enzi na enzi, ikimaanisha wafalme, marais, mawaziri, watemi, machifu, wakurugenzi na hata viongozi wa dini. Nikupeleke moja kwa moja kwenye historia fupi ambapo ndani yake tutakwenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na uongozi. Safari ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ndani ya uongozi. The Rise of Kamala Harris. Oktoba 20 ya mwaka 1964 huko mjini Oakland, California, alizaliwa binti aliyekulia katika mazingira yenye tamaduni mchanganyiko, akichangiwa na asili ya wazazi wake. Huyo si mwingine bali ni Kamala Harris. Mama yake Shyamala Gopalan alikuwa mtafiti wa saratani na mwanaharakati wa haki za kiraia huko Chennai nchini India, huku baba yake mzazi Mzee Donald Harris akiwa ni profesa wa uchumi aliyezaliwa huko nchini Jamaica na kufundisha katika chuo kikuu cha Stanford. Bi Kamala na mdogo wake Maya walilelewa hasa na mama yao baada ya wazazi wao kutalikiana, kipindi ambacho Kamala alikuwa na umri wa miaka 7 tu. Mama yao na Kamala, yani Bi Shyamala, aliwapa watoto wake msukumo wa haki na wanaharakati. Kamala alienda na mama yake mara nyingi kwenye maandamano ya haki za kiraia, na hali hii ikamjengea kupigania usawa toka utotoni. Kwa maelezo yake anasema mama yake amechangia zaidi kutaka kuhudumia na kupigania haki ya jamii zinazotengwa. Utotoni mwake alisali katika kanisa la Kibaptisti la Wamarekani weusi pamoja na hekalu la Kihindu, akiasili asili ya wazazi wake wote wawili. Kamala alisafirishwa kwa basi kwenda shule iliyokuwa na wanafunzi wengi wazungu huko Berkeley kama sehemu ya mpango wa kudhibiti ubaguzi wa rangi, tukio ambalo baadaye lilionekana kama jambo muhimu katika safari yake ya kisiasa. Wakati wa midahalo ya mchujo wa chama cha Democratic mwaka 2020, Kamala alisoma katika chuo kikuu cha Howard, moja ya vyuo vikuu vya historia vya Wamarekani weusi, yani HBCUs. Huko alisoma sayansi ya siasa na uchumi akiwa mwanachama wa timu ya mdahalo ushirika wa Alpha Kappa Alpha, na aliwahi kuwa mwanafunzi aliyefanya mazoezi katika ofisi ya Seneta Alan Cranston. Chuo kikuu cha Howard kilimsaidia kujitambua kama mwanamke mweusi nchini Marekani na kilimpa ujasiri wa kuendelea na kazi ya huduma ya umma. Baada ya kumaliza masomo yake ya chuo kikuu cha Howard, Kamala aliendelea kusomea sheria katika chuo cha sheria cha Hastings kilichopo California, ambapo alipata shahada yake ya sheria, yani Juris Doctor, hapo mwaka 1989. Alifaulu mtihani wa sheria mwaka 1990 na kuanza kazi kama naibu mwendesha mashtaka, yani Deputy District Attorney, katika kaunti ya Alameda huko California mwaka huu huu 1990. Katika nafasi hii alijikita zaidi kwenye kesi za uhalifu wa vurugu, unyanyasaji wa kijinsia na uhalifu mwingine, uzoefu ambao ulimpa umahiri wa kisheria na kumwezesha kufahamu changamoto za mfumo wa haki ya uhalifu hasa kwa jamii zinazotengwa.
Just dollar amounts to come to California. Certainly many of you know the tobacco settlement many years ago brought $25 billion, but that was over the course of 25 years. This represents $18 billion coming to California homeowners over the course of the next.
Ilipofika mwaka 2003, Kamala Harris alichaguliwa kuwa mwendesha mashtaka wa wilaya, yani District Attorney wa San Francisco. Akawa mwanamke wa kwanza mweusi kushika nafasi hiyo. Akiwa mwendesha mashtaka, alianzisha programu za kusaidia vijana waliokuwa kwenye hatari ya kujiingiza kwenye uhalifu kama vile Back on Track, programu ambayo ilikusudia kutoa nafasi ya pili kwa wahalifu wa mara ya kwanza badala ya kuwafunga gerezani. Na mwaka 2010 Kamala aligombea na kushinda nafasi ya mwanasheria mkuu wa California, yani Attorney General of California. Hii ilimfanya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuchaguliwa kushika wadhifa huo katika historia ya jimbo hilo. Na jambo kubwa ambalo Kamala alilifanya katika wadhifa wake ni kuzishawishi benki kubwa kuchangia mabilioni ya dola kwa wamiliki wa nyumba waliokumbwa na matatizo ya mkopo baada ya mdororo wa uchumi wa mwaka 2008. 2016 Kamala Harris nyota ilizidi kung'aa baada ya kuchaguliwa kuwa seneta wa Marekani kutoka California akichukua nafasi ya Barbara Boxer. Huko aliendelea kupigania masuala ya haki ya afya na haki za wahamiaji na usawa wa kijinsia. Kwa kuwa siku hazigandi na Mungu ndiye mpangaji, basi ilipofika mwaka 2019 Kamala alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia chama cha Democratic kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Hata hivyo, alipata changamoto kupitia kampeni zake ikiwemo maswali kuhusu msimamo wake wa awali kuhusu uendeshaji wa sheria akiwa mwanasheria mkuu wa California. Kufuatia changamoto hizo, alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais mapema Disemba mwaka 2019. 2020 Kamala aliteuliwa na Joe Biden kama mgombea mwenza chini ya chama cha Democratic, na hatua hii ilimfanya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa mgombea wa umakamu wa urais wa Marekani kwa tiketi ya chama kikubwa. Na Novemba 2020, Biden na Kamala walishinda uchaguzi na kumfanya Kamala kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuchukua wadhifa huo wa umakamu wa urais. Kwa kuwa madaraka ni kama kikombe cha kupokezana ili wananchi waweze kuonja ladha ya kila kiongozi, basi baada ya Biden kutangaza kutogombea tena urais, alimchagua Kamala Harris kuwa mgombea wa urais 2024. Naye Kamala hakuishia hapo, alizindua sera zake za upatikanaji wa huduma za afya, kupigania haki za uzazi na kuongeza mikopo ya kodi kwa familia. Vilevile Kamala amejikita pia kwenye haki za kiraia, akisisitiza kupitishwa kwa sheria ya usawa ili kuwalinda Wamarekani wa LGBTQ+ dhidi ya ubaguzi. Uamuzi wake wa kugombea urais umelenga kuendeleza mageuzi ya kisiasa huku akikabiliana na changamoto mpya za kiuchumi, afya pamoja na migogoro ya kimataifa. Itoshe tu kusema kuwa Kamala amekuwa mshawishi mkubwa wa watu wengi, hasa wanawake, na bado anaendelea na safari yake ya upambanaji kwenye uongozi. Swali ni je, atafanikiwa kunyakua urais na kuliongoza taifa la Marekani? Ni matumaini yangu umejifunza mengi na kuona ni kwa namna gani uongozi ni safari, uongozi ni mamlaka, uongozi ni karama. Huu usiwe mwisho wetu wa kujifunza. Ulikuwa nami Shadia Hamdani, naye mhariri na mtunzi wa makala hii ni Remi Redima.